Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Gavana wa Mandera ameweka milioni 800 kulipia watoto wao karo form 1 to form 4 college university. Mbona huyu Baba Zero hawezi kutulipia? Mnajua kwa nini? Lakini hataki mtoto wa maskini ainuke. Hakuna mama ambaye ni goigoi. Mama zetu nyote mnafanya biashara, mama zetu nyote mna akili za biashara. Ni kweli au urongo? Huyu bwenyenye juzi alikwenda pale Coast General akavunja vibanda vyote vya biashara. Na ni kwa sababu gani? Vile vibanda vilikuwa vinafanyiwa biashara na watu wetu kama nyinyi, ndio wakatuvunjia ili tuzidi kuwa maskini. Wewe nenda Coast General leo uangalie pale mbele, ati anasema ati ni corruption. Corruption iko katika hospitali, haiko katika vibanda vya biashara. Kina mama walikuwa wananunua mabeseni pale nje, kina mama walikuwa wananunua vifaa vyao pale nje. Leo ametuvunjia zote. Kuna hospitali inaitwa Nairobi Hospital, ni hospitali kubwa sana katika Jamhuri ya Kenya, lakini ukitoka nje vibanda vimejengwa hapo na watu wanafanya biashara, wanapata riziki zao. Sasa niambieni, huyu bwana kama anatuvunjia paka biashara, huyu ni mtu kweli? Huyu ni mtu kweli? Tutawatia maji na asubuhi, watake wasitake. Hilo nawaambia, hawawezi kutusim.
Wabarakatu. Leo nimeamua kumtembelea ndugu yangu Mwasaria, kiongozi mwenzangu tulokuwa upande wa Mbogo, lakini ni mambo ya kusikitisha kwa yale aliyoweza kufanywa na mheshimiwa Mbogo. Pia vile vile kwa wale mnaojenga nyumba zenu, ndugu zangu, msipate tabu. Kwa hapa tuko na madirisha ya bei rahisi, milango ya mbao, ya chuma, mabamba second hand, yote hapa huwezi kuyakosa. Utaweza kuyapata hapa katika hili duka la ndugu yangu Mwasaria. Ukipenda duka kama hili linaitwa Mazagazaga. Kama mnavyoona jamaa ndo wako kwenye kazi. Baka yoko mwenyewe.
Salamu alaikum.
Safi. Sangana. Chuma hichi. Chuma hichi ndugu yangu. Chuma tumeteseka nacho sana upande wa Mbogo hichi. Lakini yale mheshimiwa Mbogo uliweza kumfanyia kiongozi Mwasangana haukufanya sahihi, na mwisho wa kwisha watumia kauli wamwambia kwamba je, nisipokuajiri kazi wewe utanifanya nini? Huu si ni ubabe? Huu ndio uongozi wa Mombasa. Watu wakupigie kampeni, kampeni ikiisha unachukua watu na madigirii, wale ambao hawakusoma unaona hawana maana. Mbona hukuchukua wale ambao wamesoma na madigirii yao kutafutia kura mtaani? Ndugu yangu Mbogo, hauko serious. Leo hii wewe unafanya siasa za kitoto, siasa za kusema umejenga shule tano sijui shule sita zimepitwa na wakati. Saa hii ni wakati mwingine mpya. Leo unakwenda shule unanunua exercise books za 15,000, unawahonga walimu wewe, kama sijui wafanya nini walimu, wanasumbua wazazi kuwaleta shuleni ati kwa ajili ya kuganyiza exercise books. What is that for sure? Alafu mwisho wa kwisha vile vile unakwenda kila sehemu wewe ukiweka mikutano ukipeana 200 200, lengo na madhumuni kumkashifu gavana. Yale aliyoweza kuyafanya gavana Abdulswamad wewe waweza kuyafanya? Na kama kweli wataka ugavana zile 200 200 ambazo unakusanya wale watu kwa kueneza uvumi, mbona usizichukue tukaona waingia nazo field unasaidia jamii? Lakini una zako ni PR, hakuna zaidi ya hilo. Hebu tumwangalie ndugu yetu Abdulswamad. Kwa nini wengine tunasema twamuunga mkono? Jambo la kwanza, saa hii ni maswala vijana wanataka kazi, na gavana ameonyesha. Na ukitaka kujua hilo, karibia wale watu wake wote waliokuwa wanampigia kampeni katika kila wodi katika eneo letu bunge la Kisauni, wote wako kazini. Juzi umeona ameweza kuajiri wengine, ndugu yangu Waizi, dadangu Totos na Lucy, Kabebi na wengine wengi ameweza kuajiri. Haya ndo maisha sisi sasa hivi tunataka kuyaona. Mambo ya vijikabro na shule, ulijenga shule tano sijui nini, hayo hataki kusikia. Wewe ni chairman wa LAPSSET, sasa hivi ni mwaka wa tatu. Tuonyeshe umemwajiri nani kazi ndani ya LAPSSET. Kando na kuajiri kazi, wewe tuonyeshe, manake ndani ya LAPSSET kwa kuna 60 million zimetengwa kwa ajili ya vijana waende wakasomee mafunzo.
Edha ni ubaharia, edha ni kupeleka forklift, edha ni nini, waende wakasomee mafunzo. Wewe tueleze umepeleka nani pia kwenye masomo, na hizi 60 million zimekwenda wapi? Sisi bwana twasema insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa, wajua mimi ndo chairman wako katika hii Kisauni wodi zote 7 mimi ndo chairman, kamati zote kwa nazishikilia mimi, na sahii kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitahakikisha kamati zote nimeziunganisha, kura zote tunaleka kwenye kapu moja, alafu tunambwagia Abdulswamad. Nani atasema Abdulswamad sio 10 bila break? Safari hii hatutaki mambo ya kuchezeana, mambo ya PR hatutaki, twataka vitendo, Vijana kwenda kazini, miradi tofauti tofauti, Na pia vile vile bwana gavana, hata sisi wengine pia kwa upande mwingine, Manake mimi nilikupinga, lakini kisa mimi nilikupinga ndo sina haki ya kuingia kwenye serikali yako. Ama wale wenzangu ambao tulikupinga nao hatuna haki ya kuingia kwenye serikali yako. Wewe ni kiongozi ulioonyesha hauangalii alokupigia kura, ambaye kukupigia kura wote ni wako, na hilo tumeliona. Na wale walioweza kukosa kazi, insha Allah Mungu atujalie tuweze kufanikiwa katika wakati mwingine, na sisi pia tuwe ni wenye kuingia katika kaunti ya Mombasa kwa ajili ya kufanya kazi. Gavana, jambo unalofanya ni zuri sana, haujibu mtu. Wewe wapige kwa maendeleo, wache waseme wewe ni mwizi, lakini wewe unaonyesha kwa vitendo. Hata ukajenga shule 7, ukajenga makabro, ikiwa huyo mwananchi yuko haihohe, ni siku gani atajengwa? Lakini gavana umeonyesha kuwa unajenga wakazi wako, hususan vijana wetu wa Mombasa, na insha Allah Mungu akuzidishie. Kwa leo sina mengi, nasema shukran. Vile vile siasa za chuki zilipitwa na wakati, na hili nataka niliongelee kumpatia taarifa Mheshimiwa Mbogo. Maswala ya kuzunguka kwenda sehemu, we kila unapokwenda unamponda Abdulswamad. Hivi leo ukiulizwa gavana wako ni nani, utasema ni nani? Uko kwenye jimbo gani? Sijui, oh, gavana mwizi. Okay, kwani wewe sio mwizi? Karisa Maitha National School tuliweka mkutano Kadongo pale na watu wakachanga pesa zao akiwemo raisi, na ukatoa vitabu vya risiti kimoja kukinunua kwa peji moja 1000. Tukaja tukafanya mkutano wa Safari Mwembelegeza. Pesa hizo zote zilizochangwa zilikwenda wapi? Kama wewe sio mwizi unamuita mwenzako mwizi. Tukiangalia Karisa Maitha National School imejengwa na pesa ya CDF. Zile pesa zilizochangwa zimepelekwa wapi? Unazunguka ukisema kuwa gavana ni Pididi, gavana sijui yeye ni Pididi. Ulimuona gavana akiondoka kwenda kufanya kitendo kile kumfanyia Bruce? No. Lakini kwa nini unamuita mwenzako Pididi? Na sisi tuseme we pia ni Pididi? Manake we una mke, una mfanyikazi, lakini ilikuwa asubuhi ya Mungu Richard arauke kwake, aje kwako nyumbani, aje akupikie chai, akukarangizie mavyakula, we uko huko tu unazunguka huku na huku na kikoi, na sisi tuseme kuwa wewe ni Pididi? Siasa za chuki zilipitwa na wakati. Alafu vile vile, oh, gavana alifuta watu kazi, gavana alifua mpaka wanakutana na vijana wengine wanapeleka tuktuk, wamefutwa kazi na gavana. Ni heri huwa wanapelekwa tuktuk. Wewe ulipokuwa mbunge ndani ya Kisauni, ulipoamua kulizi zile petrol station zako zote kwa mzungu, Mbona kumwambia ule mzungu kuwa wale wafanyikazi abakishe kazini? Wote si walifukuzwa kazi? Wewe ndo wajifanya kuwa wajali watu. Wewe hujali watu bwana, wewe unakwenda kwa maslahi yako. Wote walifukuzwa kazi, na afadhali hawa wanaopeleka tuktuk, lakini watu wako binafsi wako mitaani wanashona viatu. Sasa yupi ndo mwenye afadhali? Bwana gavana, insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, Abdulswamad Sharif Nassir ndani ya 2027 sisi wengine tumeamua tano.
Ni yupi? Hebu kaeni mfikirie. Hata kwanza vijana damu kuchemka ni rahisi. Huyu ambaye kwamba anayetuambia sisi one term, vile vita ni vake, Hana nia nzuri na sisi. Vita ni wakati mambo yake yalikuwa mazuri, tulikuwa tunaambiwa sisi hapa sio shareholder katika pwani. Mambo yake yalikuwa ni mazuri, tuliambiwa kwa sisi mama zetu matumbo hayakuzaa ya kutosha, wao ndio na idadi nyingi, sio sisi. Leo mambo yamemharibikia yeye, imekuwaje? Vyereje tuanze kubeba vita vya wenyewe juu ya migongo yetu? Sisi wenyewe migongo yetu tuna yetu tunataka kuyabeba. Ajira kwa vijana, mambo ya bandari, mambo ya mashamba, mambo ya chungu mzima. Vyereje tuanze kubeba vita vya watu ambao kwamba walipokuwa wanacho sisi ilikuwa ni kudharauliwa. Alama za wanafiki ni wangapi? Mimi nawaambia kitu kimoja, pande kule kwengine, kila mmoja ambao kwamba yaliyoko yanawalengea. Tunasema ya kuwa tunajaribu hii nchi isiungue, lakini hapo mbeleni mwaka 2027 tena mimi niko katika Central Committee ya chama, ikiletwa lile swali la mswada ya kwa je, tuangalie mambo ya coalition mwaka 2027, mimi ni nani kupinga ikiwa wale ambao kwamba tunashindana nao hawana kheri na sisi kama wapwani? Hawajakuwa na msimamo wowote wa kutuinua sisi, bali kutudhalilisha sisi kama wapwani. Na aibu, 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 aibu! Viongozi 51 kuanzia gavana, seneta, wabunge mpaka wabunge wa East Africa 51, wale ambao wana dalili na chepechepe ya kuwa katika upande ule kwa sababu ya mambo yao ya kibinafsi, yamaanisha chini ya 10% ya sote hapa, kila mmoja, kiongozi wote walioko katika pwani, 10% chini yake ndo wako katika upande ule mwingine. Sisi tunataka kwenda na ile gurudumu letu la amani.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.